Inawezekana kama viongozi wataenda kufanya kazi kona tofauti tofauti katika dunia, na hiyo itawezekana kama masomo itakuwa sawasawa. Kwa hivyo ndio maana serikali ya Mheshimiwa Rais inahakikisha kwamba walimu wanaajiriwa kwa wingi. 100,000 teachers to be employed within a period of 3 years is not a mean achievement. Vile vile tunajua kuna mipango ya ajira, kuna shida kubwa katika taifa letu ya Kenya kwa ajira ya vijana. Ndio maana Mheshimiwa Rais na serikali yake ameweka mipango ya affordable housing kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira katika hiyo mipango. Kuna vile vile ajira ya majuu ama ya nje ambayo inatengenezwa na Ministry of Labor pamoja na Wizara ya Foreign Affairs ambayo inaitwa State Department ya Diaspora, kuhakikisha kwamba vijana ambao wamesoma, wamehitimu, wanapata kazi nje ya Kenya. Na kuanzia wakati hiyo mpango ilianza mpaka wa leo, 400,000 young people have been employed outside this country. Kwa hivyo kuna juhudi mingi ya serikali kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi, na ndio maana kwa sasa mnaona rais ameweza kudhibiti uchumi ya taifa. All the macroeconomic parameters ziko sawasawa, na ndio maana kunapatikana sasa pesa za kuanza kujenga mabarabara katika kona tofauti ya nchi yetu ya Kenya. Na ndio jana amezindua barabara kutoka Rironi ikienda Mau Summit na pale Nakuru ikienda kona ile ingine, ili wale ambao wanakuja kona hii ya Kisii, ya Narok, ya wapi wawe na barabara sawa sawa. Hiyo yote ni mipango ya serikali. Jameni, mimi ni wito yangu tuendelee kushikilia na kuombea rais wetu. Hii kazi sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini kwa mapenzi ya Mungu na maombi yenu, kwa sasa serikali imedhibiti uchumi wa taifa ya Kenya, na hii miaka 2 ambayo imebaki, rais na serikali wako katika mbio, bidii ya kuhakikisha kwamba kazi inaendelea vizuri. 7. Jameni, nyinyi ndio wenye Kenya, nyinyi ndio mtaamua, nyinyi ndio mtaenda katika pale kusema yule ambaye mnataka. Mimi nimeona pale Mbeere North kuna mtu ambaye alikuja hapo na kifua anajigamba, amepepwa wahuni, majangili, kutisha watu wasipige kura. Mimi naomba vijana wote wa Kenya msitikie kutumiwa kutisha wale wengine wasipige kura kulingana na vile wanataka, na wale ambao wanajipiga kifua. Jameni, Wakenya wanataka maendeleo. Wakenya wanataka kujua utawafanyia nini, masomo yao iko namna gani, stima iko namna gani, maji iko namna gani, hospitali ziko namna gani, ama namna gani? Ama mnataka kusikia mimi nimetoka Mbeere, mimi ni Mkisii, mimi ni Mjaluo, mimi ni yule mwingine? Hakuna haja. Ukabila haina haja katika hii taifa yetu ya Kenya, haitasaidia mtu yote. Tukae tuungane, tukiwa kitu moja. Wewe ukiwa Mkisii, yule mwingine akiwa Mgiriama, yule mwingine akiwa Mredire, wote ni wa Kenya. Lakini Rigathi Gachagua na wenzake wamepata jawabu. Ni jawabu ama ni jibu? Wamepata jibu pale Mbeere North. Wameambiwa ya kwamba watu ya Mlima Kenya ili ambao wanataka sio ukabila, sio kujipiga kifua, wanataka maendeleo na wako nyuma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wajipange zaidi, na yule ambaye anataka kutoka kaona hiyo, serikali ni kubwa, akuje tufanye kazi pamoja, ama namna gani? Si serikali ni kubwa? Si we are in a broad based government? Yes. Kwa hivyo hata hapa Kisii tunaomba jameni, na tunanyenyekea.
Mipango iko ya kuhakikisha kwamba Kisii iko sawasawa, serikali iko sawasawa. Tuache tu fitina, hakuna haja ya fitina. Na mnajua, lakini wacha niseme hiyo, nikisema hiyo inaweza leta shida. Niseme ni asante sana Papa Paroko kwa kufika. Niseme ni asante sana Mheshimiwa Onjoke kwa kunialika. Nitarudi tena na tena, tuendelee kushikana na tuendelee kuwa kitu kimoja. Ya mwisho ni waombe jameni, tuendelee kushikilia serikali yetu, tuendelee kushikilia rais wa taifa Mheshimiwa William Ruto ili aweze kuongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo iko sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much.